Yaani wewe kweli mzee wa ovyo. Umekosa sehemu zote za kumenyanyanya uje umenyenyanya hapa. Yaani wazee wengine wa ovyo.
Basi nimeshaondosha, nimeshaziweka huko. Kwani leo nikuulize kitu. Kwani yule kijana wewe nani yako?
Wewe na kuhusu nini mambo yetu? Umbea tu, zee zima.
Nimekuuliza hivyo na maana nataka kujua yule ni nani yako.
Haya, mpenzi wangu, unasemaje?
Mpenzi wako. Sasa kama ni mpenzi wako, yule kijana tunahitaji kusaidiwa.
Msaada gani? Au anavusha sana?
Yaani afadhali angekuwa anavusha. Yule ana tabia ya kujichukulia sheria mikononi.
Yaani wewe mzee kweli wa ovyo. Yaani ninavyosema ovyo wala sikosei. Hivi mtu anayejichukulia sheria mkononi mpaka leo angekuwa hapa yule? Si angekuwa jela saizi anatumikia. Mzee mgombanishi wewe sijai kuona. Anacheka cheka.
Hujanielewa, hujanielewa. Yule anajichukulia sheria mikononi. Anaoga zaidi ya mara 10, anakwenda anarudi, anakwenda. Wewe wapi?
Bado hajashikwa. Akishikwa atakuja kwetu atoe posa nioe. Maana sisi kwetu kote wako tayari, watu wote wako tayari. Mamangu amemkubali, mimi mwenyewe ndo usiongee. Yaani hata kesho. Lakini sijui anakwama wapi.
Ndio maana nikasema anahitaji kusaidiwa. Kwa sababu kama wewe unakuwa unampa kwa wakati, mimi sijui kama na ile tabia anaweza kuifanya. Hebu jiangalia vizuri. Unakumbuka
Akiwa na shida ndo anioe.
kwa ile mwezi wa ngapi ujao?
Na miezi 3 na simpi. Halambi unga.
Tatizo lako na wewe. Hiyo unamnyima sana wewe mchoyo. Wewe kijana wako unashinda hata Sasa upenzi wako wewe na yeye uko wapi sasa?
Baba samahani. Fuata mambo yako. Naomba ufuate mambo yako. Mambo yangu hayakuhusu. Unanielewa?
Haya bwana. Ndio mlivyo vijana wenu.
Na unaonekana wewe huna hata mke. Baba zima lina menyenyenya linapika. Unashinda kuchukua mtu yoyote ukakaa naye ndani akakupikia pikia, mtu mzima ovyo. Kwani mzee mwingine bwana. Haya na wewe. Mbona unarudi hapa bila maua?
Nimetafuta sijafuata.
Mnubi. Mnubi unanijua vizuri Mnubi. Mnubi unanijua vizuri akili yangu. Usiniambie maua umeonga.
Sasa mawazo umekata mwenyewe.
Hey. Jamani jamani. Mnubi maua yangu umeonga.
Maua mimi sijampa mtu yoyote. Wewe umeyakataa. Mimi ni mwanaume. Nimeyatupa. Sasa niko yatupa sijakuta Mwajuma.
Ndio umekigia kile kimwanamke kilichopita nyumbani. Maua mimi umeniletea, nimekujaribu. Kapita nayo nyumbani analingishia anatembea nayo hivi. Mnubi unanitafuta?
Sasa mwanamke yupi?
Mnubi una mwanamke mwingine.
Yupi? Umeniletea mwanamke. Kama umeniletea nipe wewe mwanamke umeniletea.
Mnubi una mwanamke mwingine.
Nipe sasa, nipe si umeniletea mwanamke.
Mnubi maua yangu umeonga. Haki ya Mungu. Mnubi una mwanamke mwingine.
Sina mwanamke mwingine. Wewe mbona mwanamke mgomvi, mwanamke pasua kichwa kwa nini? Nini hapa ambacho maua nikwambia nimeyakosa mama. Maua mimi nilia. Sasa ningempatia nani sasa? Nimeyatupa mimi maua nikoatupa. Sijayakuta.
Nimeelewa. Ndio maana hutaki kuja kunioa kwetu. Kumbe una wanawake wengi. Mnubi wewe ni malaya. Nipishe mimi nipite.
Mwanamke mkivuruge kweli.
Nani tena analia huko? Jamani. Haya, kinachokuliza kitu gani? Eh?
Mama.
Unachula sio?
Mama.
Eh, tuomie mamako ehe.
Mama ndio nishamkosa mchumba wangu kwa sababu yako.
Yaani ndo unacholilia hicho.
Mama wewe ndio umeyataka mama mpaka mimi nalia. Mimi ndio nishaachika mama.
Nimeataka nini? Umeachika, umeolewa wewe?
Mama yale ni maua yangu.
Mtoto unachula wewe.
Tena unachura kabisa.
Haki ya Mungu mama, yale maua yangu kweli tena.
Eh? Yaani unalilia maua au kuna mengine?
Mama, nisingekusikiliza wewe mimi leo hata nisingeachwa.
Eh?
Nafasi yangu aliichukua yule mdada mama.
Una matatizo we mtoto. Una matatizo tena sio madogo, makubwa sasa. Ah, basi nyamaza, nyamaza, nyamaza binti yangu, nyamaza. Mimi nafanya hivyo kwa kukupenda, nafanya hivyo kwa sababu ule akuoe. Akuoe yule. Atakuwa unakwenda nyumbani kwake unarudi, unakwenda nyumbani kwake unarudi. Eh? Wewe unaona vizuri hivyo?
Mama, mimi
Wasichana wenzio wengi wameolewa hapa. Eh?
najua mama unanifariji tu mama.
Mwanangu. Amna, niachie mimi kazi. Mimi najua kitu gani cha kufanya. Na nafanya hivyo na makusudi. Kila siku utakuwa unakwenda unarudi, unakwenda anakutumilia tu mpaka lini?
Mama ndo nishaachwa tena.
Mimi nataka wewe akuoe, akuoe kabisa uwe mke wa ndani. Ndio maana nafanya hivi makusudi. Sema wewe kwa sababu kwa utoto wako uliokuwa nao, unaona mimi labda nakuonea, sikuonei mwanangu, nakupenda. Nyamaza. Nyamaza binti yangu, nyamaza, nakupenda eh? Nyamaza. Nyamaza. Wala kazi yote niachie mimi, mimi najua kitu gani cha kufanya. Umesikia? Mimi kwa umri huu wala usio na wasiwasi.
Utafanya nini?
Nitajua mimi kitu gani cha kufanya. Maana nimefanya vile kwa sababu wewe uolewe. Nakupenda sana binti yangu.
Basi mama niahidi utafanya nini?
Nitajua mimi cha kufanya. Mimi si mtu mzima, mimi si mama yako nilokuzaa. Niachie hiyo kazi. Nitajua mimi cha kufanya. Umenielewa mwanangu?
Mimi nampenda mchumba wangu.
Najua kama unampenda na ndio maana unalia. Najua sana hivi unavyohangaika siku zote nafikiri mimi napenda. Roho inaniuma sana. Nataka na wewe uwe na mji wako uolewe ukae kama wanavyokaa wanawake wengine katika ndoa. Nyamaza binti yangu, nyamaza. Binti yangu, nyamaza. Nyamaza eh? Nyamaza kipenzi changu. Nyamaza binti yangu, sio na wasiwasi wote. Mimi kazi niachie mimi. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya. Umenielewa? Haya. Wenzetu ndani. Nyamaza kabisa, wala usio na wasiwasi. Kazi niachie. Ehe, unaenda wapi?
Naenda hapo kwa shoga yangu.
Shoga yako gani? Mtoto usikii wewe. Mwajuma, kwa nini unafanya vitu kama hivi vya ajabu? Sina kuuliza wewe, mbona unielewi? Ngoja nikugeukie vizuri nikutizame kwanza. Kwa nini unafanya mambo ya ajabu? Unaenda kwa bwana wako, sio?
Siendi kwa bwana wangu, naenda kwa shoga yangu.
Kumbe unakwenda wapi? Kutoka tu kidogo kwenda hapo kwa mama nani, mama Asha, ushapata nafasi ya kujipamba na kutaka kutoka. Hebu ona aibu mwanangu.
Asa mama nataka nikae ndani hapa mimi utumbo nikae na wewe tu muda wote.
Ndio jeuri yako, nitakubaruza. Nitakupiga Mwajuma. Sijakupiga miaka mingi. Usinitanie, mimi sio mtoto mwenzio. Umenielewa? Wajifanye wewe kibli tu.
Mimi nimekwambia naenda kwa shoga yangu.
Nakwambia Mwajuma nitakutandika. Iko siku nitakukamata. We uendi kwa nani wala kwa nani, unakwenda kwa bwana wako. Naona kutaka kwenda huko. Mimi nakutakia mema, upate ndoa. Wewe sasa unataka kuvuruga mambo. Unataka ukae hapa mtaani unalandalanda tu kama mpumbavu. Sasa wewe kama wewe mwanamke kweli umekamilika, nenda kwa huyo nani. Wewe Mwajuma sijui wewe bwana wako, nenda. Labda kutoka katika ile tumbo langu. Naweza kukunyonya ili ziwa. Nenda. Utatafuta mama yako mwingine aliyekuzaa.
Mimi nimekwambia naenda kwa shoga yangu.
Ndio nakwambiaje? Sitaki mdomo. Sitaki mdomo na wewe, sitaki maneno na wewe. Kwa sababu wewe hutaki mema. Nenda utatafuta mama yako aliyekuzaa. Mimi sio mama yako niliyekuzaa. Umenielewa? Mtoto wa aina gani usiosikia wewe? Mimi jamani, mimi nimezaa au mtoto nimepewa tu hospitali sio wangu? Mbona wenzie nimewalea hawakuwa na tabia kama hizi za kijingajinga?
Rafiki yangu. Ah, kijana, wema. Ah, unaruhusiwa kukaa au unajikalia? Kumbe kijana wangu bwana, wewe ujanja wa bure bwana. Mimi nikitaka kuona ajabu zile zote, unaenda chooni unarudi. Kumbe ndugu yangu ujana miezi mitatu.
Hivi mimi sikuelewi wewe mzee, miezi mitatu ya nini?
Ah, yani. Wewe hujapiga vijana sasa hivi wanasema wewe hujapiga. Yule mtoto mimi nikaa naye. Ananiambia bwana hujapiga mimi miezi mitatu.
Sasa hivi mzee, sikiliza mzee wangu. Hivi babangu mimi kodi yako sijakulipa, sinakulipa kwa wakati mzee. Hivi unanipatia unataka nini yani unataka nini babangu kwenye maisha yangu mzee? Nini unataka?
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Wewe mimi sawa sawa kana mwanangu, sawa eh? Sasa wewe tatizo lako wewe upigi yule dogo yule pale, mimi nimekaa naye chini. Kaniambia kila kitu, wewe unanificha.
Sasa sikiliza mzee wangu. Mimi kodi ya nyumba ikiisha mwezi huu mimi nahama. Tafuta mtu mwingine akuja kupanga ambaye yeye atakuwa na uwezo wa kuwa unamfuatilia fuatilia hivi, unafuatilia fuatilia hivyo.
Sasa na mimi naomba nikwambie jambo moja. Sisi watoto wa kiume, sawa? Au wanawake tumeumbwa sisi. Sawa? Wewe unafikiri wafugaji kwa nini anachukua jogoo mmoja anamtia ndani ya banda? Eh? Anawatembea nao wanawake wale wote mule ndani. Ndio tumeumbwa sisi wale wanawake wetu. Huwezi kukaa na mtoto wa kike miezi mitatu unamhudumia, anakula, unampa hela kutumia, eh? Alafu bado anakusumbua tu miezi mitatu. Ujinga wapi wewe?
Sasa mzee sikiliza, usizunguke sana. Twende straight of the point. Yaani nipate picture. We hichi unachokiongea umekipatia wapi kwanza?
Wewe shida yako unanificha? Eh? Mimi yule mwenzio nimekaa naye, nimeongea naye, kanieleza kila kitu. Wewe hajakupa miezi mitatu sasa hivi, niambie uongo. Eh? Na anasema hakupi mpaka umuoe. Sasa wewe usisio ujinga, wewe kama mwanangu bwana. Huo ujinga unaokutia. Eh? Unaweza kayaje na mwanamke wewe? Wanawake chungu mzima huko, watu wakupiga mfilimbi tu anakuja mia kidogo. Unamsubiriaje mmoja? Changamka mwanangu bwana wewe. Wanaume tu hivyo.
Sasa sikiliza mzee wangu. Unajua ikoje? Unajua muda mwingine si vizuri kueleza kila matatizo mueleze kila mtu. Mimi hilo swala nilihisi naliweza na ninaliweza, nisema tu kwamba mzee wangu umeweza kujua mapema tu, lakini mimi sio mdhaifu kihivyo.
Sasa shida yako wewe moja. Ndio maana mimi nakwambiaje? Hizi ruti za kwenda na kwenda chooni unarudi. Hey, niambie kama una tatizo niambie mimi nipate kujua.
Sikiliza, unasikia mzee wangu sasa tayari nishapata mwanamke mwingine. Unaelewa? Nilimpelekea maua Mwajuma, nilivyompelekea maua akayakataa. Sasa wakati anayakataa, nilipokuwa napita njiani nikakutana na mwanamke mmoja mzuri sana.
Sasa
Nikampatia yale maua, nikachukua na namba yake za simu. Kwa hiyo hii yote mzee wangu na kuonyesha kwamba mimi shababi, yani zile kuoga sijui kwamba mimi shababi, kwamba kuna jitihada nishazichukua ambazo zinapelekea ni binti mkali mzuri.
Sasa hapo na mimi hapo nikwambie kitu. Haya mapenzi ya maua ya hao Wahindi ya wazungu huko. Hii ndio mnapofeli vijana wetu. Maua yana kazi gani, yana nafasi gani katika mapenzi? Eh? Sisi Waswahili bwana tuna mila zetu za Kiswahili Swahili. Eh? Ndio matokeo yake unachukua kitanda hilo futi 6 unalitoa ndani kichumbani. Matokeo yake unamfuata huko aenda kule. Unafuata kitanda unaweka futi 3. Akienda huko unaye, kwenye shimo unaye, kwenye bonde unaye.
Sasa mzee, wewe unajua ni mzee wa miaka ile, kipindi hicho mnatumiana mnaandikiana barua makaratasi.
Eh?
Sasa hivi utandawazi baba mzee, kwamba inakuaje kitanda kikubwa tafsiri yake kwamba yani unapiga huku akihamia huku unaenda. Kakitanda kadogo kanakuwa uenjoy yani, unaelewa?
Sasa umeona kwa mfano kama yule. Kama anakuja anakaa kwenye kitanda kidogo. Wewe unamkosa sasa, unamkosea saa ngapi? Kama kitanda kinakuwa futi 3, akiruka huko unaye. Kiruka huko unaye anakukopia saa ngapi?
Sasa si ndio maana nimeamua sasa ninaamini.
Sisi wa Afrika mapenzi hayo maua kampelekea nani? Hayo ya kwao ya Wahindi ya wazungu huko.
Sasa mzee wangu unajua
Wewe unarefusha mambo. Yaani shida yako wewe moja. Unaona unatumia akili nyingi. Mapenzi yatumia akili. Mapenzi yatakiwa ubongo. Ndio unasikia anashika unakaa mbele, akili na pesa vinakaa nyuma. Na nini? Wewe unafeli bwana.
mapenzi baba, mapenzi mzee wangu.
Ah. Sasa
Yaani mimi nilifikiri kwamba utanipongeza bwana, umekuwa mbunifu, umenunua maua, umempelekea mpenzi wako, kayakataa, umempa mtu. Sasa bila maua mimi ningempata wewe mwanamke mwingine.
kule unajisumbua sana.
Na kitu sikiliza mzee wangu, na kitu kingine usichokijua, yule naenda kuonana naye leo. Nakutana naye leo maeneo fulani hivi, tunakaa tunapiga story na mseti soon tu.
Kuta geto.
Sawa, lakini mimi kijana wangu bwana, mimi ninachokusihi, uzia wangu, changamka bwana, wewe umelegea. Utakuwa unakula kwa macho hivyo hivyo ndugu yangu. Pole kijana wangu.
Haachwi mtu, haachwi mtu, haachwi mtu. Haachwi mtu, haachwi mtu, haachwi mtu. Yeah. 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 Ona napatwa ukicha nikikumbuka mapenzi